Kaunti ya Nakuru ambapo familia moja katika kaunti hiyo imeachwa na majonzi baada ya jamaa yao kufariki katika njia tatanishi muda tu baada ya kuwekwa rumande katika gereza la Nakuru baada ya kukosa kulipa faini. Dennis Kiprotich ambaye alikuwa anafanya kazi katika kituo cha kuabiri matatu alishtakiwa kwa kumshambulia abiria na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Na kama anavyoripoti George Kiru ni kwamba ripoti ya mashahidi, rekodi za polisi na stakabadhi za mahakama zinatoa ripoti kinzani.
Dennis Kiprotich Babu aliwasili mwendo wa jioni kwenye steji hii ya matatu ya Njoro Mau Narok kama ilivyoada kusaidia wateja kuabiri gari.
Yaani hata si kazi anafanyanga hapa, ni kukuja tu ile kuomba lift ya kwenda home.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kurushiana maneno na abiria mmoja kwa jina Stanley Njoroge baada ya kujaribu kumshawishi kumpa mwanamke aliyekuwa amebeba mtoto kiti chake.
Akaniambia ni abiria tulikosana kidogo, anasema nilimtukana, na mimi sikumtukana, ni kumwambia tu asongee, mwingine alikuwa na mtoto.
Juu alimwambia sasa usiposonga usinunue gari yako.
Wiki tatu baadaye, Njoroge anadaiwa kurudi kituo hicho cha matatu akiandamana na maafisa wawili wa polisi na kumtia mbaroni Dennis. Naibu kamanda wa polisi Nakuru Mashariki, Sheila Kigode, kupitia njia ya simu alitoa ripoti kinzani na ya magereza. Kulingana na Kegode, Dennis alikamatwa na kosa la kufanya kazi bila hati sahihi pamoja na sare za kazi. Rekodi za kotini hata hivyo zinaonyesha kwamba alishtakiwa na kosa la kushambulia na kusababisha majeraha. Tarehe 24 Machi, Kiprotich alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Juma ambapo alikana mashtaka ya kumshambulia na kumjeruhi Stanley Kibuku Njoroge. Kesi hiyo ilipangwa kutajwa tena tarehe 7 Aprili.
Tukaambiwa anataka 3,000. Na vile nilimwambia mimi sina, akapigia madhe na madhe akamtumia. Kama lisali moja kuisha, akasema ati wamesema wataki 3,000, wanataka 10,000. Nikamwambia acha nitafute, nitakuja kukutoa nikizipata.
Kulingana na Gerald Geshuge, afisa anayesimamia gereza la Nakuru, Kiprotich aliwasilishwa rumande Machi tarehe 25, siku moja baada ya kufunguliwa mashtaka. Wafungwa wenza walieleza kuwa alikuwa buheri wa afya akiwa kotini, ila alionekana kuwa mgonjwa wakielekea gerezani. Aidha, Gishunge anaeleza kwamba asubuhi iliyofuata Kiprotich alitazamwa na muuguzi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru alipotangazwa kufariki. Familia ya marehemu imeeleza kutamaushwa na habari za kifo cha jamaa yao, tukio lililowaacha na maswali mengi kuliko majibu. Kwa sasa wanataka majibu kutoka kwa afisi husika. Uchunguzi wa maiti unatarajiwa kufanyika baadaye wiki hii. Kiprotich ameacha familia changa ya mkewe na mtoto mmoja. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.